Mwenyekiti, huyu hapa amerudi. Huyu hapo Mashamba. Mashamba huyu hapa nyuma, mwenyekiti.
Ulijifanya wewe ni mganga kweli? Mbona unanitoroka? Na bado niko na wewe bampa tu bampa. Mimi ndo Mashamba. Wakulu, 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 nimekuja hapa, nina matatizo, nina kazi kubwa sana natakiwa kuifanya. Kuna mtu ninataka kumsaidia, lakini kuna kiumbe mmoja amenizidi nguvu, hivyo nimekuja kuazima nguvu zenu ili niweze kufanya kazi hii. Nawaomba sana wakulu, naomba mnisaidie wakulu, naomba msaada wenu, naomba mnisaidie wakulu.
Wa bro. Kidogo kidogo. Salamu alaikum.
Salamu.
Poa.
Fresh.
Samani bro. Kuna siku kama tulikukuta umeanguka, alafu ndio tukakubeba tukakupeleka kule kwa bibi.
Eh, ndio.
Alafu tulipofika kule kwa bibi akueleza mambo mengi sana alafu ambayo sisi hatukuelewa.
Sana.
Sasa ndio leo tumekupata. Sasa unaweza ukatuelezea labda kilikukuta nini labda?
Ah, msijali mabro. Unajua ile siku. Alafu takuwakumbusha. Ule bibi yenu ana roho nzuri sana. Kama mjui mnafaa kumheshimu sana ule bibi.
Najua hilo.
Acha niwaeleze story ya fupi kwa sababu nilikuwa na mahali naenda hivi kidogo hapo mbele. Lakini itabidi kwa vile mmeniulizia, acha niwaelezee.
Sawa, hakuna shida.
Najua nilikuwa nimepanga kuja kwa huyo bibi yenu.
Ndio.
Kulikuwa na maongezi kidogo na yeye, nilikuwa nakuja hapo niongee na yeye. Lakini sasa njiani nimekutana na mawenge mawenge fulani hivi, lakini sasa hata sikuelewa ilikuwaje.
Mawenge.
Baada ya hapo sikuelewa tena, ndio najikuta pale kwenu kwa bibi yenu pale. Ndio pale bibi aliponielezea. Ndio nikagundua kuwa nyinyi ndio mlinibeba pale, kanipeleka kule.
Ya, tulikukuta umeanguka. Ndio tukashangaa tumekukuta nini pale?
Yaani kiukweli mara ya mwisho kukumbuka kilikuwa nini? Baada ya wale sijui kulikuwa watu, sijui kulikuwa nini, kuna viumbe vilitokea hivi viwili, lakini sasa sikuelewa baada ya hapo kulikuwaje tena. Tunakuja kuzinduka nazindukia pale kwa bibi yenu.
Lakini kugundua
Ufahamu yani ilikuwa nini?
Aha.
Ah, msijali, ipo siku nitawaelezea vizuri.
Sawa, hakuna shida.
Nitawaelezea. Basi fresh, hata nyinyi elekea hapo mbele hapo.
Basi poa. Ah, poa.
Sawa.
Ah, fresh.
Sawa. Ah, karibu kwetu basi.
Poa poa.
Poa.
Kwa tumekuta nini huyu?
Sijui kaka.
Ona, si twende.
Twende.
Samahani kijana, njoo kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Vipi, mbona sielewi hapa? Niona kama watu wawili wanapita hivi, lakini huyu mkubwa kama anamfahamu hivi, alafu huyu mdogo kama nilimuona mahali, lakini nashangaa sijui ni wapi. Alafu anatisha kishenzi yani. Hivi itakuwa ni akina nani hawa?
Sio mwana, sio mwana, huyo mashamba sio mwana, sio mwana, sio mwana, huyo mashamba sio mwana. Anasema ananiweza, ananiweza, huko ni kuvuka mipaka, shamba sio yake anaitaka, anachokitafuta atakipata, eti ananiweza, ananiweza, huko ni kuvuka mipaka, ngoma sio yake anaicheza, anachokitafuta atakipata. Sawa, mi mganga, niache nigange, namuuma nini kuja hapa kunitishia nyau? Na nitawaganga sana. Aya. Jini Pesa, Jini Pesa, mimi nakuaminia sana, lakini toka asubuhi hujanifanyia kazi. Jikoni kwangu kumelala paka, na wewe ndio tegemezi langu, wewe ndio unayeniletea wateja, lakini toka asubuhi hapajaja hata mteja mmoja. Hivyo naomba uwalete nifanye kazi ili niweze kupata chochote cha kuweka tumboni.
Ningependa kukuuliza kitu kimoja.
Unaweza ukaniuliza.
Shambani kwangu uliona nini?
Mimi shambani kwako sijaona kitu. Kwani wewe uliona nini?
Ah, kijana. Kwani ina haja gani kunidanganya mimi? Si uniambie tu kweli. Eh? Basi kwa taarifa yako, mimi najua kila kitu. Shambani kwangu kuna kijana aliingia kule akakata gogo. Yaani hicho kitu sikukupenda kabisa. Yaani anaharibu shamba yangu. Anaweka harufu mbaya.
Ulijuaje wewe? Ulijuaje?
Haina haja ya kujua mimi nilijuaje. Wewe unashindana na mimi? Sikiliza nikwambie. Kama wewe kuniambia, mimi nilijua. Na huyo kijana mpaka kufikia saa hii tayari nishampoteza.
Ushampoteza?
Eh.
Kivipi yani?
Hakuna kuuliza kivipi. Wewe elewa hivyo. Unaweza ukaenda, kijana.
Ushampoteza.
Unaweza ukaenda. Unashangaa nini sasa? Sasa mtu anaharibu mashamba ya watu na unashindwa hata kumwambia mwenyewe. Vijana siku hizi bwana wakoje? Hivyo wana kina nani hao? Ama hapa mahali ndio si pazuri. Na wao nimewaona hapa ni hao ndio wenye wamepita hii. Ah, acha niondoke, inaweza kuwa mashetani hao. Wachawi. Wachawi.
Wanaunguruma.
Achekecha.
Cheketua.
Achekecha.
Cheketua.
Achekecha.
Cheketua.
Achekecha. Ona kama ni wachawi wale. Alafu wanafanya nini pale? Oh! Alafu ni kama wanawanga hivi. Nashangaa tena ni wakubwa kabisa. Ama mazingira kumbe ni mabaya.
Alafu kila siku wanapita hapa lakini siwaoni wale. Yule mdogo tena uko serious kabisa. Ah, naweza kuwa ni msukule yule. Mbona anashangaza mimi? Wale wanawanga wale. Ni wale wale kabisa wenye nimeona kule nyuma.
Wachawi.
Wanaunguruma.
Wachawi.
Wanaunguruma. Chakatwa. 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 Chakatwa.
Wachawi.
Wanaunguruma.
Twenzetu.
Mwenyekiti. Samahani. Habari yako?
Nzuri nzuri sana.
Salama. Sasa mwenyekiti, mimi kuna kitu nataka nikuelezee kidogo. Sasa mwenyekiti, unakumbuka kuna siku nilikuja kwako asubuhi nikakuelezea ile story ya mashamba. Sasa niligombana gombana naye, lakini kumbe niligundua yeye ndiye anasumbua. Mpaka sasa ananifuatilia na sijui ana shida gani na mimi.
Kwani wewe bado uko na ugomvi?
Ndio, Mashamba ndo anaulazimisha huu ugomvi. Mimi simuelewi, ananifuatafuata kiwanga, mara naona mawenge hivi, simuelewi mimi, nashangaa kuna nini? Huyu Mashamba, mwenyekiti, ongea na Mashamba. Ananionyesha sura ngumu kama ngozi ya kwapa. Tapambana naye. Mwenyekiti, ongea na Mashamba. Mwenyekiti, Mashamba anaendeleza ugomvi na mimi, lakini nafikiri anijui. Nitamtoa kibusha. Mwenyekiti, utanilaumu. Yaani simuelewi, ananifuata kwa sababu ya shamba. Yaani mimi anasema mimi nimemwibia shamba yake. Kwani mimi sijui shamba ya babangu? Yule mzee nitamharibu vibaya sana yule. Na nafikiri anijui. Nitakuja nitamshika siku moja nimleta pale kwako mzee. Alafu nitapigia pale pale na wewe utaona. Kwa sababu nilikwambia hii ripoti lakini hata sikuoni unashughulikia ama vipi na kwa umetulia. Kwani vipi mwenyekiti? Hii kesi inaendelea vipi? Mbona bado anasumbua? Huyu kijana anijui mimi, nitapambana naye.
Bwana Masonjo, hayo maneno unayoniambia unanikosea. Bwana Masonjo, unafaa mimi unisikilize kama mwenyekiti wenu.
Sawa mwenyekiti, sisi tunakuelewa. Kimimi hasa nakuelewa kabisa kama wewe ni mwenyekiti na tunakuheshimu, lakini hili swala nilishakuletea kitambo na mpaka sasa bado yule Mashamba ananifuatilia kwa nini?
Bwana Masonjo, Bwana Mashamba mimi niliongea naye, kwa hiyo nitamuita tena nije nimuonye kwa hili jambo.
Mwenyekiti, ongea na Mashamba. Mashamba nitadili naye. Mwenyekiti, nimekuambia Mashamba ni mchawi. Huyu hapa. Huyu hapo nyuma. Huyu hapo, huyu hapo.
Yuko wapi?
Alikuwa hapo hapo.
Yuko wapi?
Mwenyekiti. Hey, mwenyekiti, huyu hapa amerudi. Huyu hapo Mashamba. Mashamba huyu hapa nyuma mwenyekiti.
Hakuna mtu hapa.
Mwenyekiti, Mashamba nimemwona hapa sasa hivi. Simuoni mwenyekiti, amepotea, amepotea. Sasa mwenyekiti, Mashamba nitadili naye. Mimi nakwambia ni mchawi lakini unielewe. Nimemwona hapo sasa hivi sasa anapotea. Nitadili naye mwenyekiti. Ama unashirikiana naye, mbona sikuelewi? Shauri yenu, nitapambana naye.
Huyu bwana akili yake nzima kweli? Wacha niendelee na safari zangu.
Masonjo! Masonjo!
Nani wewe? Hebu tokeni nikuone, tokeni nikuone.
Masonjo!
Wewe nani? Hebu tokea, tokea, tokea nikuone kama ni mwanaume kweli wewe. Utakuwa ni nani huyu? Si atokee basi nimuone.
Odi, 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 odi mganga.
Karibu sana kijana. Vua viatu kijana. Kaa chini. Masonjo.
Naam mganga.
Masonjo.
Naam mganga.
Ile kazi yako sasa inakwenda kutimia.
Sasa mtaalamu.
Naam.
Wakati nakuja hapa kwako, njiani nimepata mikosi mingi sana. Kuna majini nimekutana nao, sijui ni majini, sijui ni wachawi. Nimekutana nao. Nikiwaona wanapotea, mara wanatokea tena. Lakini nashangaa sijui ni akina nani hao. Sasa mtaalamu, Naomba unisaidie, nipe kinga, Mashamba asiweze kunisumbua.
Naam. Masonjo, usiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakusaidia kwenye kazi yako. Na wakati unakuja kwangu, ulikutana na wachawi wawili. Wale wachawi, yule mmoja alikuwa ni Mashamba, alikusumbua ili mradi usiweze kufika hapa kwangu.
Tawile, tawile.
Na siku ya kwanza ulipokuja hapa, ulipoondoka tu, Mashamba alikuja hapa na akataka kunijaribu, lakini alishindwa kwa sababu mimi ni kifaa kikubwa sana, haniwezi kabisa.
Kwani pia kwako alikuja?
Ndiyo, lakini hakufua dafu. Sasa basi, nimeandaa kinga maalum kwa ajili yako. Hiyo hautaweza kusumbuliwa na mchawi wa aina yoyote, na hata huyo Mashamba hataweza kukumudu kamwe. Unaiona hii dawa? Kamata hii. Kamata, usiogope. Sasa hiyo ni kinga. Popote utakapokwenda, utakwenda na hiyo. Mchawi yoyote hawezi kukusogelea kwa ajili ya hiyo. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa kutoka hapa, Mashamba lazima atakutokea humo njiani, na wakati akikutokea usimuogope.
Atanitokea?
Ndiyo, Mashamba atakutokea, na wakati akikutokea usiogope, utaifinya hiyo kitu, na wakati unapoifinya kuna kitu kitamtokea. Sasa kufikia hapo, mimi kazi yangu nishamaliza. Hivyo basi itabidi utoe sadaka kwa ajili ya mizimu.
Sadaka?
Ndiyo.
Vipi tena mtaalamu?
Kijana, zingatia maokoto. Mambo ndo hayo kijana. Sasa unaweza ukaenda, kila kitu kipo sawa.
Asante mganga.
Karibu tena.
Ah, habari yako mzee wangu?
Salama salama. Kwani bwana Mashamba bado uko na ugomvi na bwana Masonjo?
Ah, hapana. Kwani bwana Masonjo anakwambiaje? Ama ni kwa sababu yeye bado anataka ugomvi na mimi? So mimi simuelewi bwana Masonjo. Kwani bwana Masonjo ulikutana naye?
Ndio, nilikutana naye.
Anasemaje?
Lakini nilimuona hali yake sio ya kawaida, ni kama yuko mawei mawei hivi.
Oh. Sasa unajua mzee wangu, wewe ni mwenyekiti wetu. Hao watu wengine bwana, akili zao sio nzima. Ni kama ile siku nilipokuja pale nilivyokuelezea vizuri. Sasa yule bwana mimi tuliongea naye na tukaelewana vizuri tu, unaona, kwa wema. Lakini sasa kama wewe ulikutana naye na unasema hakuwa yani anaongea mambo ya kizima ama hakuwa na akili timamu, anaongea mambo ya kijingajinga. Ni yale yale ya watu wanasema kwamba mtu kama akili yake bwana ni mbaya, ni mbaya, hatuwezi kuibadilisha. Unaelewa? Labda yeye mwenzangu dishi kwake limeyumba.
Sasa tuachane naye. Unaona? Mimi sina ugomvi na yeye. Kiufupi, yeye achana naye. Mimi na yeye sina ugomvi naye. Unaona? Sasa mimi sitaki kuweka sana wala mimi pia nilikuwa nawahi mahali. Sasa tunaweza tukaachana tukaendelea na safari zako, na mimi pia na mahali nawahi mara moja. Unaelewa? Usiwaze, usiwaze mwenyekiti wetu. Tuko pamoja. Achana naye. Unaelewa? Sawa. Siku zingine.
Kumbe ni wewe? Nimekumbuka. Atanitokea?
Ndiyo, Mashamba atakutokea, na wakati akikutokea usiogope, utaifinya hiyo kitu, na wakati unapoifinya kuna kitu kitamtokea.
Bwana Masonjo.
Mashamba.
Huwezi kupambana na mimi.
Umekwisha Mashamba. Mashamba, umekwisha.
Wewe kama nani? Ha? Kecha. Masonjo.
Mashamba.
Nitakuonyesha leo.
Umefika, umefika Mashamba. Nimekwambia, nimekwambia Mashamba, Mashamba umefika Mashamba. Mashamba, wewe bado ni mtoto mdogo. Hiyo ni chai tu Mashamba hiyo. Wewe unalia baba?
Utayavunja,
Kaza, kaza, kaza baba. Nilikwambia.
Ah,
Shindana mimi wewe. Mimi wewe uniwezi. Uniwezi wewe, bado ni mtoto wewe.
Ah,
Bwana na mimi Mashamba. Mashamba nitakuua, nitazitoa mimi hizo.
Mimi ndo bwana Mashamba. Au uniwezi kwa chochote.
Utanifanya nini wewe?
Acha nikuonyeshe.
Wewe utanifanya nini?
Acha nikuonyeshe.
Nini baba? Kaza. Umekimbia? Wewe bado hujatoboa na kufuata huko huko, na kufuata huko huko. Ya mchezo mimi.
Sasa hii mambo yameharibika kabisa. Acha nitoke. Hapa ni kutoroka kabisa. Yaani isipatikane tena katika hii kijiji. Sio ni tauni. Huko nataka kuenda ni huko huko.
Wewe Kimbora, ninakutuma umfikie Mashamba popote alipo, uende ukamdhoofishe kabisa. Ameniletea dharau sana kwenye kilinge changu. Nataka uende ukamsambaratishe kabisa Mashamba, aweze kudhoofika kabisa na asifuatilie tena kila kitu. Na uende ukamuue kabisa, apoteze kabisa maisha.
Mwingine bwana.
Twende.
Mtu atakuwa nani huyu?
Ndio sielewi.
Mwangalie.
Ona, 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 usiguse. Tulia.
Unamjua? Rudi huko. Wewe vipi? Sasa mtu mjue alafu unamkaribia.
Anaonyesha kama kuna shida huyu kaka.
Ah, mwache.
Kwa sababu huyu kama si wa pili huyu, tulikuwa tulipata masonjo juzi tu.
Ndio.
Sema jana yani. Alafu huyu kama nishawahi kumuona huyu.
Wapi sasa?
Nishawahi kumuona mahali huyu, alafu akajifanya ananijua sana. Nasema anamjua Bibi Sauda huyu.
Ah, kasema anamjua.
Ndio.
Kivipi?
Ndio sielewi sasa. Mimi nilishawahi kumuona huyu.
Wajua nini kaka? Wa mwanzo tumeenda naye nyumbani. Sasa huyu wa pili huyu. Itakuwaje sasa hii?
Ndio sielewi, tuende naye ama tumwache?
Ah, tumwache, misaada misaada hii.
Tuletea misala hii mwisho.
Ndio, malawama haya.
Aweza kuwa amekufa huyu. Ona, usimguse. Achana naye.
Na ili begi la nini?
Ndio sijui sasa. Atakuwa anaenda wapi huyu?
Itakuwa mtu mbaya huyu. Twende nyumbani, mwache.
Usifanye haraka basi.
Twende nyumbani bro. Wa bro.
Yule yule huyu.
Ah, bro. Nini bro? Ah, twende nyumbani, mwache huyo. Mwache hapa hapa, mwingine akija atampa msaada. Twende nyumbani. Wewe vipi?
Ndio. Kama mnaonaje? Fresh. Hapo iko sawa.
Ndugu hapo bado nini?
Ah, inatosha mwanangu, action ianze kama vipi?
Hapo poa huyu.
Eh, action ianze. Ah, inaweza.